Hali ya maandalizi, mwenyekiti, tunaendelea na maandalizi ya vipando. Tunaendelea na maandalizi kwenye usafi wa mazingira katika ya kufyeka nyasi, lakini pia kufyeka nyasi ndani na nje. Kwenye eneo la vipando, Mheshimiwa Mwenyekiti, vipando maandalizi yanaendelea kwa hiyo mazao ambayo tumeainisha hapo ya nafaka, mbegu na mazao ya mafuta. Lakini kuhusu usafi wa mazingira ndio yale ambayo nilikuwa nimeeleza kwamba usafi tumeshaanza, tunafyeka nyasi na kwenye maeneo ya vichaka. Na kuhusu miundombinu ndio ile kamati bado inaainisha yale mahitaji. Tukikamilisha kuainisha yale mahitaji, utekelezaji utaanza.
Kuandaa hivi vipando ili wakulima waweze kuja kujifunza kanuni bora za kilimo, kujifunza jinsi ya kutumia viuatilifu, pia kutumia mbolea ili aweze kuvuna kwa tija. La bustani za viriba, kuna bustani za viroba, kuna bustani za keki. Kwa hiyo kuna mbinu tofauti tofauti za kilimo. Lengo lote ili mkulima akija hapa, yani aweze kujifunza mbinu mbalimbali, ubunifu mbalimbali wa mboga mboga, lakini pia na mazao ya nafaka.
Vipando kama vinavyoonekana katika miezi kama huu ni mwezi wa bado tuna almost tuna mwezi mmoja ambao kuona kabisa, lakini katika miezi ambao tumeanza sasa hizi muda huu tunaona vitakisi nane nane jinsi inavyoenda. Tunapambana kama hivi kuboresha vipando viendelee kuwa vizuri, na bado vipando mpaka sasa hivi vinaonyesha nuru kwamba ikifika tarehe nane nane yenyewe, tarehe 8 yenyewe wakulima mpaka hiyo siku 8 za kujifunza, wakulima watajifunza kitu bora zaidi. Ninaamini katika hicho na natumaini katika shughuli inaenda vizuri na tunazidi kupambana katika hii. Japo bado kidogo kujachangamka, lakini tunaamini ikifika mwezi wa 7 kwenye tarehe 20 tutaona mazingira kabisa na akisi ni namna gani ambapo sherehe itavyokuwa. Japo tunaamini mkoa wa Mbeya kidogo haunaga kushindwa kwenye sherehe za nane nane. Tunaamini sherehe za nane nane zipo kwa ajili ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Mbeya. Sisemi kwa mikoa mingine hapana, lakini Mbeya inajulikana kwamba sherehe za nane nane iwe kikanda iwe kitaifa wote huwa huwezi kupimanisha utofauti wake ni upi. Labda changamoto zingine labda ni issue nizungumzie, kuna issue ya upande wa maji. Tungeomba idara ya maji na wenyewe wasimamie upande wao kuleta maji yao yanatoka muda wote, maji ya kutosha, sio ile maji yanatoka mleo atoke siku nyingine asitoke, au yanatoka katika mazingira ambayo sio ambayo haiwezi kuna nini. Kwa hiyo maji ni kidogo, naomba idara ya maji waweze kuzingatia kuleta maji ya kutosha nane nane.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.